Okay, mambo vipi na asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi Planta Media. Msanii Rayvanny kutoka record label ya WCB ambaye kwa sasa anatamba sana na chuma chake ambacho kinakwenda kwa jina la Chuchuma. Ngoma hii ipo chini ya Stukiz, lakini ni ngoma ambayo video yake pia imefanyiwa chini ya director Kenny ambaye yeye anapatikana kwenye Zoom Production. Ngoma hii imekuwa ni ngoma kali tu baada ya kutoka, na kama kawaida WCB ama watu wa WCB kuvunja rekodi, basi ngoma hii pia ya Chuchuma imeendelea kuvunja rekodi. Kuna hapo awali msanii Rayvanny ameonekana kuwa ni msanii ambaye amekuwa akifanya vitu vingi zaidi ambavyo vimekuwa ni hatari. Hii inawezekana tu Rayvanny akaja baadaye kuja kumfunika kabisa kaka yake Diamond Platnumz kama vile Harmonize ambavyo anaonekana kwa sahihi. Ngoma ya Tetema ambayo alifanya Rayvanny featuring Diamond Platnumz ni ngoma ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana, ambayo inasemekana tu mafanikio mengi sana kupitia ngoma hiyo ya Tetema yalifunikwa, ama mafanikio mengi sana ambayo aliipata Rayvanny kupitia ngoma hiyo ya Tetema yamekuwa kama haionekani kidesign fulani, kwa sababu msanii huyo bado yuko chini ya record label ya WCB. So ikiwezekana kama msanii huyo angekuwa kivyake ama angekuwa ni msanii ambaye ana management nyingine tofauti na sio msanii ambaye yuko chini ya bidhaa fulani, basi angekuwa ni msanii ambaye amefika mbali zaidi kutokana na uwezo ambaye msanii huyo amekuwa naye. So haya sio maneno yangu, bali haya ndio maneno mengi sana ambayo kitaa imekuwa ikiongelea, na hii imekuwa ni gumzo baada ya watu wengi sana kuenda kuona kwamba Rayvanny amekuwa akifanya kazi nyingi sana nzuri, amekuwa ni msanii ambaye akitoa hits back to back na ngoma zake zote zimekuwa zikifanya vizuri, lakini bado hatujawahi kuona matunda aliyoipata msanii huyu kutoka record label ya WCB. Harmonize ambaye yeye ni msanii pia alishawahi kuwa kwenye record label ya WCB. Tuliona ngoma yake ya Kwangwaru ambayo ilikuwa featuring Diamond Platnumz. Ilikuwa ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ikawa trending na ikampa nafasi pia Harmonize kuweza kupata fursa mbalimbali ndani na nje ya Afrika. Lakini vile vile tukaona kama feedback ya ngoma hii ilikuwa haijapatikana sana ama haijaonekana sana, na yote kwa sababu msanii huyu alikuwa chini ya record label WCB. So inaonekana kama faida nyingi sana inakuwa kidesign fulani inabaki kwa manager, then wasanii wenyewe wenye ngoma hiyo wanakuwa wakifaidika kitu kidogo sana, either wanafaidika shows ama pesa mdogo sana ambayo inawafanya wao wasiweze kuburudika na kile ambacho wao waliweza kukipika katika ngoma hiyo. So this time pia Rayvanny baada ya kutoa issue yake ya Tetema, tutakumbuka Tetema ilifanya vizuri sana, then baadaye akaja akatoa ngoma yake pia ambayo ilifanya vizuri sana. Kumbuka ngoma Pepeta, ambayo hii ni ngoma ambayo ilivunja rekodi nzima kutoka hapa Afrika Mashariki, kwa sababu haikuwahi kutokea msanii ambaye aliweza kutengeneza hit song kali na ikawa kali zaidi hata kupitia upande wa YouTube na kuwa na viewers wengi sana chini ya masaa 6. So ngoma hii ya Pepeta ni kidesign fulani iliendelea kuonesha ukubwa ambao msanii huyu Rayvanny amekuwa akijikusanyia yeye mwenyewe, kwa sababu hii ngoma alifanya ama alishirikisha na mwanadada kutoka Canada, lakini ilikuwa ni ngoma kubwa sana kulinganisha na impact za ngoma nyingine ambazo tayari msanii huyu Rayvanny ameshazifanya. So in short, Rayvanny ameonekana ni msanii ambaye kila siku anafanya mziki kama upcoming star, na amekuwa ni msanii ambaye bado hajatosheka na kile ambacho yeye amekipata. Ndio maana vile vile amekuwa akitoa kazi back to back na kazi zake zimeendelea kuwa on trending. Kichupa chake cha sasa hivi ambacho kinakwenda kwa jina la Chuchuma ambaye kipo chini ya S2Kizzy kimeendelea kuua vilivyo kitaani, lakini vile kwa upande wa YouTube kimeendelea kutawala kinoma. Na kumbuka tu kuna msanii ambaye alishawahi kusema akaamini kwamba Rayvanny ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana, lakini vile vile amekuwa ni msanii ambaye yuko chini ya management ambaye inamtawala sana, ndio maana inamfanya yeye pia asiweze kufanya mambo makubwa. Lakini kwa mujibu wa Rayvanny mwenyewe anasema yeye anaamini the record label WCB hawa ni wazazi wake, hawa ni watu ambao kidesign fulani wanakuwa na mshape yeye kimziki, ndio maana pia ametamani zaidi kuendelea kukaa ndani ya record label ya WCB. Tayari mwenzie Harmonize ameshachomoka record label WCB, na tumeona kidesign fulani kuna mafanikio mengi sana msanii huyu Rayvanny ameweza kuyakosa ukilinganisha na mafanikio ambayo msanii mwenzie Harmonize ameyapata baada tu ya kutoka kwenye record label ya WCB. So kwa hivi sasa msanii ambaye anaangaliwa sana kwenye record label ya WCB ukimtoa Diamond Platnumz basi ni msanii Rayvanny. Baada ya Harmonize kutoka, inawezekana hii ikawa ndio chance yake kubwa sana yeye kujionyesha ama kuonyesha dunia kitu gani ambacho yeye ameweza kuwa nacho na anafanya kitu gani ambacho kinamfanya kila siku aendelee kutajwa zaidi kama msanii bora wa kiume kutoka hapa Afrika. So Rayvanny so far tukiangalia kolabo zake nyingi ambazo amezifanya ni kolabo chache sana, lakini bado ni msanii ambaye vile vile amependwa au ni msanii ambaye anaendelea kupendwa kila siku.
Kutokana tu na midundo yake na muundo wake mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Rayvanny alishawahi kuweka siri ya mafanikio yake ama siri ya ngoma zake kuwika kwa haraka zaidi kuliko wasanii wengine wote, aidha ndani ya record label WCB ama hata nje ya record label WCB. Alisema yeye mara nyingi sana ngoma zake alikuwa anahakikisha basi ngoma zake zinamfikia kila mlengwa. Akizungumzia kitu fulani basi atahakikisha atamgusa mzee, atamgusa kijana, atamgusa mtoto, na hii ndio sababu inafanya mziki wake uwe na mashabiki wengi zaidi. Na hili swala sio la kupinga. Tumeona ngoma zake nyingi sana Rayvanny amekuwa akijua ni mtu gani ambaye atamshika na jinsi gani ya kuweza kufanya kila mmoja aweze kufaidika na burudani hiyo ya mziki ambayo yeye amekuwa akifanya. So hivi juzi ilikuwa ni kama party ambayo msanii huyu Rayvanny aliamua kuifanya, na party hii ilikuwa inahusisha kama yeye mziki wake ni na nini na kufanya pre-party ya ngoma yake hii ya Chuchuma ambayo imetoka hivi karibuni na imeendelea kufanya vizuri sana katika mitaa mbalimbali. So Rayvanny alikuwa na wasanii wengi wengi. Tuliona Diamond Platnumz pia aliweza kumsurprise, lakini Gigy Money ambaye naweza nikasema ni mtu wa karibu sana na Rayvanny, na watu pia ukiangalia au ukizingatia ni watu ambao wanatokea mkoa mmoja, basi mara nyingi sana wameonekana kusapotiana kwenye kazi mbalimbali. So ilikuwa ni kawaida sana kumuona Rayvanny akionekana kwenye kazi ya Gigy Money ama Gigy Money akionekana kwenye kazi au kwenye mingo yote ambayo alikuwa anafanya msanii huyo Rayvanny. Lakini this time imekuja kitofauti. Kumbuka kuna skendo ambayo ilimjia Rayvanny kuhusishwa na mwanadada Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu kwenye mahusiano, lakini baadaye tukaona kama kidesign fulani Rayvanny akatengua shoot. So far issue hiyo ilienda mbali sana mpaka tukaona baby mama wake Rayvanny, namzungumzia Fahyvanny, akaja kuingilia kati na kusema hamna issue kama hiyo ambayo imekuwa ikiendelea kati yake ya mpenzi wake na Lulu. Lakini vile aliweka wazi kwamba aliongea na mpenzi wake na kuhakikisha kwamba kweli hamna mahusiano yoyote ambayo yamekuwa yakitake place. Lakini this time pia imekuja goma lingine sana ambalo limekuwa likishtua watu kidesign fulani baada ya kuonekana kwenye ile party ambayo msanii Rayvanny alikuwa ameandaa kwa ajili ya kupromote ngoma zake mbalimbali. Then Gigy Money alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na msanii huyu Rayvanny, na mambo ambayo ilikuwa ikitokea ama mapozi ambayo watu hao walikuwa nayo basi ilikuwa ni mapozi fulani hivi ya kimahaba kabisa. So hii ndio ikawa question mark kubwa sana. Inawezekana msanii huyu Rayvanny akaamua labda kucheat ama ameamua kuwa na maisha yake fulani hivi tofauti na vile ambavyo yeye alivyo. Nikimzungumzia Rayvanny, watu wengi sana tulikuwa tumemzoea msanii huyu, alikuwa ni mtu ambaye ameweka afya zake ama mahusiano yake kuyaheshimu sana, ukizingatia kwamba yeye tayari ana mtoto, lakini vile ana mpenzi ambaye sasa hivi tunasema ni mtu wake wa karibu sana. So imekuwa tofauti baada ya kusikia tu skendo yake yeye na Elizabeth Michael. Then this time imekuja skendo nyingine kati yake yeye na Gigy Money ambao wameamua kabisa kuweza kuonesha hadharani. So kidesign fulani imekuwa kama msanii Rayvanny ameanza kuishi maisha ya kama kaka yake ama babake kimziki, namzungumzia Diamond Platnumz. Zote tunafahamu Diamond amekuwa ni mwanaume fulani hivi ambaye amekuwa tofauti katika maisha yake ya kimahusiano. Amekuwa na mahusiano na wadada wengi sana, amekuwa na watoto wengi sana, lakini kwa upande wa Rayvanny yeye imekuwa ni tofauti. So inategemea kwa sababu ya ukaribu wao. Nazungumzia Rayvanny na Diamond Platnumz, hii ndio imekuwa sababu sana ya Wilha kuanza na matukio ambayo pia yamekuwa hayafanani kabisa na msanii huyo Rayvanny. Inawezekana tu foundation yake ama base yake ya muziki ikaweza kushuka kidesign fulani, kwa sababu tayari tabia ni tabia ambazo watu wengi sana ama fan base yake ilikuwa hawazihitaji kuziona kutoka kwa msanii huyo, na hii ndio imekuwa lawama kubwa sana wengine kusema ama kumtaka msanii huyo Rayvanny kutoka ndani ya record label ya WCB, kwa sababu tayari wanaamini kuna vigezo fulani hivi ambavyo WCB inaweza ikawa imeviweka ambavyo vinamfanya pia Rayvanny aweze kufanya vitu vingine ambavyo vimekuwa nyuma ama kinyume kabisa na maadili yake ambavyo sisi watu wengi tumekuwa tukimzoea. Kuna watu wengi sana maarufu ambao vile vile waliweka wazi wakasema Rayvanny ni msanii mkubwa sana na anatakiwa kuweza kusimama yeye mwenyewe kama peke yake na sitokuwa tena ndani ya record label ama ndani ya management yote, kwa sababu tayari ana uwezo wa kipesa, lakini vile kazi zake za kimziki ambazo amekuwa akizifanya basi ni kazi nzuri sana. So ilimbidi yeye kama msanii asimame peke yake na kupunguza uvivu wa kuwa chini ya record label. Lakini mpaka sasa hivi inasemekana tu msanii huyo amejaribu kwa namna nyingi sana kutoka ndani ya record label ya WCB, lakini inasemekana ukitoka tu ndani ya record label ya WCB issue nzima ya mafan base pia inaweza ikapungua. So hii ndio ilikuwa mara ya kwanza pia ikamsitisha sana msanii Harmonize kutoka kwenye record label ya WCB, lakini baadaye paka mpenzi wake Sara alipokuja kuonyesha full support ndio ikamfanya yeye pia Harmonize kuweza kutoka kwenye record label ya WCB. So huenda hata msanii huyu namzungumzia Rayvanny akawa anatamani sana kutoka kwenye record label ya WCB kwa sababu tayari issue nyingi sana zimeonekana kama yeye anatamani kutoka kwenye record label ya WCB kwa sababu ya mafanikio ambayo amekuwa akiyapata WCB ni kama yamekuwa madogo zaidi Ukizingatia kama yeye kama msanii angekuwa peke yake. So huenda Rayvanny baada ya kusikika ama baada ya watu wengi sana mafanbase zake kuweza kumtaka yeye kutoka kwenye label ya WCB na kusimama yeye mwenyewe kama msanii peke yake, inaweza ikawa ni sababu kubwa pia ya kumfanya yeye kuweza kuchomoka kwenye label ya WCB. Tukumbuke Diamond Platnumz alisema anatamani sana kuendelea kukaa na wasanii wake, lakini vile alisema yeye ni mtu ambaye yupo kwa ajili ya kusupport mtu fulani, lakini ukifika kwenye level fulani anakuruhusu uondoke. Lakini hii ilionekana ni ngumu zaidi ya yeye Diamond Platnumz kuruhusu msanii wake kutoka kwenye label ya WCB, na tumeona baada tu hata ya Harmonize kutoka kwenye label ya WCB imekuwa kama design ya fulani hivi ya beef ambayo imekuwa ikianza. So inaaminika hata Rayvanny msanii huyu akiamua kutoka kwenye label ya WCB basi lazima beef liwike, na hii itakuwa ni beef kubwa sana la kimziki ambayo itakuwa linaendelea ku take place hapa Tanzania. So huenda ni wasanii wenyewe kutokuelewana ama huenda management imekuwa sio vizuri sana kuongea na wasanii, na hii ndio imekuwa sababu msanii yoyote akitoka kwenye label anakuwa anaonekana kama ametoka kwa vita hivi, na watu wengi wanakuwa wakileta chuki. Hii ni kwa mfano ilitokea kwa Ruge na Diamond Platnumz. Issue nzima ilikuwa ni management. Baada ya Diamond kukataa kwa chini ya management ya Ruge, then beef ikawa ime take place. So inawezekana pia hii kidesign fulani ikawa inarudi kwenye maisha yake Diamond Platnumz na wasanii wake ndani ya label ya WCB. So chill out na sisi, nazungumzia Planta Media, kwa kuweza kusubscribe na kuweza kubonyeza kengele ili uwe ndio wa kwanza kabisa kupata update zote. So hapa ndipo tutakujulisha zote updates ambazo zitakuwa zikitake place na kuhakikishia kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zote moto moto kupitia hapa hapa Planta Media.